Yaani hata katika ngazi ya kifamilia ukifanikiwa lazima watu kama hao, na ukiona watu wakuongelee vibaya ujue una kitu unakosea. Ukishakuwa unapatia vitu vingi lazima utasemwa. Umeona? Hata rais mwenyewe anaongoza nchi lakini watu wanamtukana. So ni kitu cha kawaida hicho. Ni changamoto za kawaida na zile watu wanavyokusema na wanavyozidi kuonyesha juhudi. Hamna mtoto mwenye mafanikio ambaye hajasemwa. Hata mtume kakataliwa, hata Yesu mwenyewe kakataliwa. Sasa mbuse binadamu wa kawaida.
Okay. Leo ni siku ya Zombi.
DM zake na pia posti zake tumeona anapost sana Swahili ambayo ipo kwenye kundi la Rasmada kule Marekani. Kwa pia kuna rumors ambazo zilikuwa zinaonekana kwamba Diamond Platnumz anaweza akafanya ngoma na Swahili wa Rasmada. Vipi? Kuna ngoma yote ambayo inakuja hivi karibuni na Diamond pamoja na Swahili?
Definitely lazima ije kwa sababu wote ni wasanii na ishakuonekana nani interest kwamba Swahili atakufanya nyimbo na Simba. Kwa kila kitu kitakuja. Kuna nyimbo nyingi sana hazijatoka. Tulisema ngoma mfululu tuna trend Julai mpaka Januari. Na tunamaanisha sasa hivi namba tumempa nani? Bizuchu, umeona eh? Na sio bongo tu. Wapi hadi wapi? Hadi wapi? Jana Zuchu alikuwa namba 1 Kenya, hujaona? Kwa ni ngoma mfululu, tushindane kwa ngoma mfululu mpaka Januari. Ikifika Novemba tunaweza tukajua kama tunaweza kuongeza mpaka Julai 2024 ama vipi?
Kupitia digital platforms, by the way, WCB ni moja kati ya labels ambazo wanafanya vizuri sana. Sasa hili swala kwamba copy and paste, una kitu gani cha kuzungumzia hapo?
Kopi na kupesti kitu gani?
Sana sana hii ngoma Enjoy ya Jux na Diamond Platnumz wanairelate na ngoma ya Spyro kutoka Nigeria.
Kawaida watu kufananisha vitu vizuri. Kama mtu umekopi kitu cha mtu lazima kitashushwa. Wewe uliona Spyro kasema kamkopi. Sasa watu wa kawaida tu mwenyewe hilo t-shirt lako umemkopi udada. Wewe uone kama masweta anafanana rangi. Au uone si prover na ili prover. Yote si kijani. Umemkopi?
Ila hizi nguo
Ndo yale yale tu. Kwani mashairi yanafanana? Biti hazifanani. Kii inaweza zikawa ziko sawa. Wewe umemwona msanii, unajua mtu ukisema mtu anakopi, ni mwenye wimbo anatoka hadharani kwamba fulani umeniibia nyimbo yangu, lakini sio wewe mwanahabari kufananisha. Umeona? Yeah.
Hapo hapo kwenye ngoma ambayo imetoka sasa hivi kidogo haipo sawa ya Nay Mitego, msanii wa Nay Mitego alizungumza kuna mstari akasema media za Bongo sasa hivi hazisupport mapresenter wapya. Vipi kuhusu Wasafi Media, hii inawagusa au ikoje?
Wasafi Media kauli mbiu nasema hii ni yetu sote. Kwa kila mtu anacheza. Sasa kujua kama wewe unachezwa kaa asubuhi mpaka usiku utasikiza nyimbo yako. Umeona? Yeah. Hii ni yetu sote, nacheza ngoma za wasanii wote unawajua wewe.
Yeye aliongelea swala la media kusupport presenters wapya na so and so. Alisema media sasa hivi zimedumaa, hazi support mapresenter wapya. Yeye anaichukuliaje hiyo kitu?
Wewe ulikuwa unamjua Moto Msanya? Umemjulia wapi? Mchaga OG, this is Alia, mtu imara, Kali Calypso. Sasa nikujibu nini tena?
Na pia toka mwaka 2018 Diamond Platnumz hajatoa album, though ametoa EP tu, akiwa anatoa sana single mara kwa mara. Wewe unafikiri Diamond Platnumz anakwama wapi kutokutoa album?
Swala sio kukwama, ni kujipanga tu. Wewe unachagua silaha za kutoa. Kama single tu hivi tuna trend miezi miwili, album itakuwaje? Tunajipanga, tuna lebo, kuna wasanii wengi. Kwa hiyo huwezi ukawa unatoa album kila muda. Kuna muda unampush msanii huyu, msanii huyu, msanii huyu. Kwa hiyo kila kitu kina muda wake, ndio maana mwaka jana tukaachia EP. So album itakuja, ya nyimbo ziko nyingi. Album itakuja, sio kukwama, ni maamuzi tu.
Labda mpinzani wa Diamond ni nani kwenye muziki wa Bongo Flava?
Mpinzani wa Diamond ni nani kwa muziki wa Bongo Flava? Wewe unahisi ni nani? Mimi sijui.
Maana
Sababu sisi tunaangalia kimataifa zaidi.
inasemekana kwamba mpinzani wa Diamond ni Harmonize. Hii kwako wewe unaionaje kimchana?
Ukiniambia ni Harmonize utakosea, kwa sababu Harmonize ni msanii wetu, tumemlea wenyewe kila kitu. Hawezi kuwa mpinzani wetu. Wewe mpinzani wako anaweza akawa mtoto wako. Nikuulize swali, mtoto wako anaweza kuwa mpinzani wako? Umemfundisha namna ya kuvaa, namna ya kuoga, namna ya kutembea, namna ya kuongea, atakuwa mpinzani wako?
Kwamba mwalimu kapinduliwa sasa.
Hamna mwalimu anayepindulia duniani. Yule ni kijana wetu, tumemfundisha sisi, tumemtoa sisi, hawezi kumtenganisha Harmonize na Wasafi. Kwa wanapofanikiwa kwetu sisi tunapata kama pride, kwa sababu bila Wasafi msingemjua Harmonize. Hawezi kuwa mpinzani wetu hata siku moja.
Na kwenye kumalizia hapo, kipi sahihi kwamba the way Diamond Platnumz na Alikiba walikuwa wanajibizana mitandaoni, kuna wasanii hawana nafasi kama Harmonize pia?
Yeah. Narudia kukwambia mimi sijaona wasanii hao wawili wakijibizana, sababu ukiniambia wamejibizana nipe proof. Sijaona sehemu Diamond kamtaja Alikiba, sijaona sehemu Alikiba kamtaja Diamond.
Yaani ila wao wakiwa tu mitandaoni
Na wala hata sijawahi kuona akijibizana, kwanza sijawahi kuona hata wakionana. Kwa hiyo ukiniambia wanajibizana ni uongo.
huko.
Mtandaoni mimi sijaona. Posti ya mwisho Diamond kaposti shoe.
Lakini ikiwa kazi tu kazi, kuna wasanii wengine hawapati nafasi.
Kazi, sababu mziki hamna anayemzuia mwenzake. Yaani mziki ni mashabiki ndio wanaamua. Oh, ukitoa ngoma kali watu wanasikiliza. Hamna mtu anayewafuata watu wanaziba masikio, hamna kusikiliza nyimbo. Kuna mtu ashakufanya hivyo? Nyimbo imetoka moja imeziba masikio. Kila watu wanaamua. Kwa kila mtu apambane studio atengeneze ngoma kali, maamuzi ndio yanatokea kama hapa, kama hapa leo wasanii wote sio watakuwepo. Cheki vibe hapo, watu wataona nyimbo gani ndio utajua. Kwa mashabiki ndio wanaamua. Kuna wasanii wengi watu walikuwa hawajui, wamekuja wameiti. Hawana lebo kubwa, hawana nini. So hamna mtu anayezuia muziki wa mtu hata siku moja, kwa sababu wasikilizaji ni mashabiki na shabiki hazuiliwi na mtu yoyote. Yeah.
Ipi plani ya Platnumz kusaidia wasanii upcoming new generation?
Yeah, wapo na nadhani katika Insta story alisema na moja katika plan ya mwaka huu ni kuachia msanii mpya. So watu waendelee kusubiri, wataona.
Sawa, kauli ambayo imeshangaza mashabiki ni kwamba Diamond anasema kwamba amapiano zake ndo zinaenda viral kuliko mapiano za wasanii wengine. Hii imekaaje kwako?
Of course, facts zinaongea. Au nataka nikujibu vipi?
Mapiano ipi ambayo Diamond imeenda viral kuliko mapiano za wengine?
Naweza kukupa mfano hata wa Shu. Shu imeshika charts nchi nyingi kuliko mapiano yote hapa Tanzania. Shu imefika mpaka namba 7 Nigeria, watu hawajaona. Sema tatizo media nyingi wanaongelea vitu visivyokuwa vya msingi. Na hapa bado inaendelea kutrend. Tuna dance challenge ambazo zina views zaidi ya milioni 10 Instagram peke yake. Sema hatuzipublish sababu mafanikio ni mengi, sasa tunaweka kazi.
Lakini huoni kwamba Diamond amewadharau wasanii wenzake ambao wanafanya muziki wa mapiano?
Dharau ni nini? Dharau ni kujisifia. Wewe kwa mfano ukisema mimi leo nimevaa vizuri kuliko mtu yeyote, umemdharau mtu. Unajiproud wewe mwenyewe. Umefanya kazi nzuri na matokeo ni mazuri, unajibu umemtaja mtu. Kwa mfano mimi nakwambia wewe katika presenter yote leo mmepoa, hawa ni mwadharau. Eh? Eti wewe umepoa leo, hawa ni mwadharau. Ama piano yangu ndio makali kuliko bongo yoyote. Kwa hiyo anaibisha heki ya kwake, heki data. Data zile zinaongea.
Naomba sana.
Nakubali. Au sio? Sema nini? Usisahau kusikiliza My Baby na Hani ya Zuchu, hatari iko namba 1 Kenya, kesho itakuwa Uganda inshallah.
Sema yani kama utaki one day utajimaliza siku trending.
Hatukurupuki, tunafanya kazi. Kitoa kama unaweza kusema wewe umefanya kitu gani, afu kesho ukiangalia unaona tuko namba 1.
Naomba sana.
Hatari sana. Kuna lingine? Tumemaliza eh?
Mitego nalalamika ngoma yake haijakaa trending kwa sababu ya
Ah, mimi sijui. Kwani kuna mtu kashika ubao pale anaweka? Eh?
Tumwambie sasa hapa.
Ah, sijasikiza nyimbo yake na simfuatilii kwa bahati mbaya, kwa siwezi kujua. Mimi niko busy sana na nyimbo za Wasafi kwa sababu ndo nyimbo ambazo nazifanyia kazi. Kwa sinaga muda sana kusikiza nyimbo za wasanii wengine, na focus na nyimbo zetu kuhakikisha zinafanya vizuri. Siku zote ili ufanikiwe utakao focus na kazi yako, sio na kazi za watu wengine, maana zitakupoteza kwenye leli. So kama yeye ametoa kazi nzuri apambane yeye mwenyewe kivyake. Umeona? Ndio maana tunasemaga sisi tukifanyaga kweli hakuna anaweza kukaa juu yetu, kwa sababu tuko serious, tunajua hatufanyi tu ili mradi tunafanya kazi kuhakikisha vitu vinafika kwa wakati. Kama nilivyosema mwanzo, kuna mtu ashaye kuwaziba masikio, msisikilize nyimbo hii. Tushaye kutangaza kwamba msisikilize nyimbo za wasanii wengine. Kwa hiyo watu wanasikiliza ngoma, ngoma, nakubali sana. Pamoja.